Unaambiwa kwamba nyumbani kwa Diamond sasa hivi hakuna ambaye anaingia, lakini pia hakuna mtu ambaye anatoka, kwa sababu ugomvi ambao upo ni ugomvi mkubwa sana, kwa sababu wale wachomoa betri wa siku zote tayari wamechomoa betri na sasa hivi wameamua kuondoka na waya kabisa, kwamba hata betri likija lingine basi hakuna kuweka, lazima ukanunue waya alafu uweze kuweka ilo betri. So kumekuwa na story nyingi wiki hapa kuhusiana na penzi la Diamond pamoja na Tanasha Donna, huku watu wakisema wameachana, huku wakisema kwamba Tanasha Donna ameondoka ameenda kwao Kenya. Kila mtu akawa anaongea la kwake, lakini ukweli wa issue hii hapa ni huu ambao unaweza kusanua, kwa sababu kama unakumbuka siku ya tarehe 26 ilikuwa ni 40 ya mtoto wao kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna, mtoto ambaye ni Naseeb Junior. Kama unakumbuka kwamba 40 ile ilikuwa ni ya tofauti kabisa. Kwanza waliweza kuandaa vizuri mazingira, lakini pia watu ambao waliweza kuhudhuria ni wengi zaidi. Na kama unakumbuka kwamba kati ya picha ambazo zilikuwa zinapostiwa bimdada Tanasha Donna hakuwepo sana. Yaani moja ya picha ambayo niliweza kuiona Diamond akiwa na Tanasha Donna ni moja tu, hakuna nyingine ambayo ilikuwepo. Kama unafuatilia sana utaona kabisa kwamba kulikuwa tu na video ambayo Diamond anacheza na mtoto wake. Hakuna picha hata video ambazo zilikuwa zinamuonyesha Tanasha Donna akiwa na mtoto yule ama akiwa pamoja na baba yake, yani Diamond. So watu wakajiuliza kwamba kuna nini ambacho kinazidi kutrend, kwa nini bimdada Tanasha Donna amekuwa akikaa pembeni kabisa na kama hajishughulishi kwa hiki ambacho kinaendelea, yaani kama 40 ya mwanaye alafu Tanasha Donna asikii furaha yoyote, kuna nini ambacho kinaendelea? Wambea wa Instagram wakaingia chimboni, wakaamua kuchimba umbea kamili na wakaamua kutuletea ndo huu ambao sasa hivi nataka nikusanue. Sasa siku ile Tanasha Donna aliweza kukaa mbali kabisa, yani kama yeye sio mama wa mtoto yule, na watu wakajiuliza inakuwaje tena kwamba Tanasha Donna amekaa mbali na sherehe hii na Diamond alisimama kama yeye ndo baba, lakini pia yeye ni mama, kwa sababu kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea Diamond alikuwa anahusika. Kama unakumbuka kulikuwa na baadhi ya watu waligaa zawadi pale za mtoto, basi Diamond ndo alizipokea, na ile ilitakiwa mama wa mtoto huyo ndo apokee, lakini Diamond ndo akapokea yeye, na hiyo ikaleta maswali mengi kwamba kwa nini Diamond apokee yeye wakati mama yake mtoto huyo yupo. Lakini kumbe muda huo ndo tayari kabisa mambo yashavurugika, kila mtu ana zake, hakuna mtu ambaye anamsemesha mwenzake. Na jambo hilo la 40 Tanasha Donna alikataa kabisa kujihusisha, lakini Diamond akafanya hivyo kwa sababu ya kutaka tu maelewano kati ya Diamond na mpenzi wake. Sasa bimdada Tanasha Donna hakujihusisha kabisa, lakini akaona sio mbaya aweze tu kuhudhuria kwenye sherehe hiyo ili watu ambao wanakuja wasijue kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond na Tanasha Donna. Kumbe huku watu wawili hao wakiwa wamevurugana kweli kweli, kila mtu ana la kwake, yani huyu kashika 50 lakini huyu ameshika 50 zake. Lakini kusingekuwa na mtoto ambaye wamezaa pamoja, basi sasa hivi tunavyozungumza Tanasha Donna angekuwa mbali kabisa, yani angekuwa huko Nairobi anakula zake bata tu, kwamba hana mpango tena na Diamond Platnumz, sababu ameona kabisa ni msaliti, tena msaliti kweli kweli. Sasa ile siku ya 40 ulipofika wakati wa kugawa zawadi kwa mtoto, ambako Diamond alisimama kama mtu ambaye anapokea zawadi za mtoto huyo. Sasa akaja moja ya msanii ambaye alizua gumzo kweli kweli na pressure ikazidi kupanda kwa bimdada Tanasha Donna kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Luludiva akaenda kutoa zawadi, hapo ndo show likaanza kuyumba kweli kweli, yani dishi likaanza kuyumba mara picha ionyeshi, mara ukungu, mara TV inazima, yani kila kitu hakieleweki kabisa. Sasa Tanasha Donna akazidi kumind na akakasirika kweli kweli, na naamini kabisa alifumba macho kwa sababu alikuwa anateseka. Sasa Tanasha Donna akashuhudia picha lote ambalo lilikuwa lina trend pale, na bimdada Luludiva alienda kutoa zawadi, design kama akaishusha mauno mengi sana kwa Diamond, alimkatikia kweli kweli, yani watu wakajiuliza ameenda kutoa zawadi ama ameenda kukatika, kwa sababu kitu ambacho alikifanya watu wengi walijiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kwa bimdada huyo, kwa nini amkatikie sana na Diamond Platnumz kama vile wanajuana kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Tanasha Donna akashuhudia kabisa kile ambacho kilikuwa kimetrendi pale, yani kama Diamond alijua kwamba anakuja kusuluhisha ugomvi wake yeye na Tanasha kwa 40 hiyo, basi ndo kwanza akaamua kuyatibua mavumbi, mavumbi yakatimuka kweli kweli na watu wakapata kuchafuka. Sasa Tanasha Donna akashuhudia jinsi ambavyo Diamond alikatikiwa pale, akazidi kumind na huku akitaka kuondoka kabisa, lakini moyo wake ukasita, akaamua kukaa hadi sherehe ambapo iliisha. Sasa ilivyoisha, Diamond na Tanasha Donna yakawa mambo makubwa, yaani kila mtu anaongea la kwake kwamba Tanasha Donna anadai aondoke, lakini huku Diamond akimwambia bana usiondoke, mimi nakupenda bado, na ukiangalia sasa hivi tuna mtoto mdogo, kwa hiyo usiondoke. So Diamond na Tanasha wakazidi kugombana kweli kweli, lakini ndugu marafiki wakazidi kuwashauri ili wasiweze kutengana kwa sababu wana mtoto mdogo kabisa ambaye ni Naseeb Junior, na ukiangalia jana yake tu wametoka kwenye 40 ya mtoto, yani kumtoa nje. So wakaamua kabisa kwamba sasa hivi Tanasha Donna basi akapumzike kwao Kenya. Sasa hatujafahamu kwamba nini ambacho kilikuwa kinaendelea hapo baada ya kufikia hatua kwamba Tanasha Donna na Diamond basi watengane kwa muda ili bimdada huyo aweze kwenda kwao Kenya akapumzike. Sasa hatujafahamu kwamba Diamond na Luludiva pia kuna nini ambacho kinaendelea, inakuwaje kwamba Diamond anafika pale alafu Luludiva anaanza kumkatikia huku akiona kabisa kwamba kuna watu wanaona, na ukiangalia kwamba alikuwepo Tanasha Donna pembeni. So hakuna mtu ambaye anafahamu kuhusiana na issue hiyo kwamba Luludiva na Diamond ndo tayari kabisa wameshachomoleana waya ama wameshachomoleana betri, kwamba Diamond sasa hivi anatoka na Luludiva ama vipi, kwa sababu hakuna ambaye ameweza kutusanua issue hiyo kwamba inakuwaje tena kwamba Diamond na bimdada huyo wanakatikiana na nini, huku akisema kwamba tayari penzi la Tanasha Donna kuna mtu ambaye ameweza kulivamia ambaye ni Luludiva. So hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrendi. Kwa upande wako utatuachia comment kwenye comment section utuambie kwa hiki ambacho kinazidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Hizo ndio story ambazo zimekuwa zikitrendi. Kwa upande wako acha comment utuambie kwamba unahisi kwamba Luludiva ndo mtu ambaye amechomoa betri kwa bimdada Tanasha Donna Oketch, mtoto kutoka kule maeneo ya Kenya, Nairobi kule, mtoto fulani hivi laini laini, shepu fulani ambayo sio kubwa sana ya kusema kukela na nini, ni shepu fulani tu ndogo ndogo, mtoto anang'aa, mtoto mzuri kweli kweli. Lakini Diamond ameonekana kabisa kwamba anazidi kuchomoa betri kama vile ambavyo huwa anafanyaga. Lakini hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrendi. Tuachie comment yako kwenye comment section utuambie kwa hiki ambacho kimekuwa kitrendi, lakini pia endelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.